Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Kwa Simba anasema kwamba mmewaiga, wao walipeleka kibegi kwenye mlima wa Kilimanjaro na nyewe hivi sasa mnapeleka kombe kwenye mlima wa Kilimanjaro.
Sasa kati ya kibegi na kombe kipi chenye faida? Kwa sababu unaposikia kombe unapeleka kwenye mlima Kilimanjaro, kwanza ile content hata kupenda kwenye page ya klabu inatengeneza uzito tofauti na wanachokifanya. Ule ni upuuzi na utoto tu, kwa sababu ile ni kombe na wanapeleka kwenye mlima ambao ni icon ya nchi, icon ya nchi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wanachokifanya Yanga ni kitu kizuri. Kwanza kwa nyanja nyingine, kwa haraka haraka unaweza kufikiria kama ushabiki, lakini vile vile ni sehemu ya kuitangaza utalii wa nchi. Yes, kwa sababu Yanga ni timu ambayo inafuatiliwa na watu wengi na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tendo kupeka kombe juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro ni moja ya utalii kutangaza katika nchi yetu. Tofauti na begi, begi inasaidia nini? Ushapeka begi juu ya mlima Kilimanjaro inasaidia nini? Watu ndo nini sasa? Kwa hiyo naweza kusema kwamba wanachokifanya Yanga ni ukubwa na ukomavu wa idara ya upande wa production. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni ukomavu. Mazembe mkoja kujifunza hapa, sio wapumbavu. Wameona mbali. Kwa hiyo ni ukubwa wa Yanga ndo hapo unapotafsiriwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hao ni maneno tu hapa na pale, lakini vitu kama hivyo Yanga ni vitu vikubwa kuvifanya katika nchi hii. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuvifunika zaidi.
Sawa sawa, tunaona tetesi za usajili zimeendelea kuweza kupamba moto kwa klabu ya Young Africans kuhusiana na upande wa pili, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Amenukuliwa Engineer Hersi akiwa akizungumza na kuahidi mashabiki wa Young Africans siku ya ubingwa kwamba watakwenda kuweza kuchomoa mtu Msimbazi na watakwenda kuweza kumtambulisha mitaa ya Kariakoo. Na tetesi inasemekana Clatous Chota Chama. Unadhani Chama akitoa Young Africans kitu gani ambacho atakwenda kuweza kuongeza kwenye squad ya Young Africans?
Mimi naweza nikasema kwamba Chama ni mchezaji mzuri. Chama mchezaji mzuri, ila kuna wakati unaweza kuwa mzuri lakini the way watu unaoishi nao pale nao wana ubora kwa kwa na wewe. Sikufichi, ndugu zetu wamefeli dirisha hilo lililopita, wamesajili wachezaji mradi tu, lakini tofauti na mtu ambaye alikuwa na sasa leo hii uchukue labda mathalani Yanga B, afu zenu mchukua Aziz Ki kwa mchezaji Yanga B, afu utafute naye ubingwa. Utakuwa unamchosha tu Aziz Ki. Tusidanganyane, tunaona kwa unamchosha kwa sababu timu nyingi ziko na mwangalia Aziz Ki, wale wengine wote hawana nguvu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Chama ni mchezaji mzuri na watu wanasema ameshuka kiwango, wanajidanganya. Lakini Chama ni mchezaji wa kiwango, hata ukiangalia timu ya taifa ya Zambia hivyo AFCON walimuita. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba akija Yanga ataongeza kitu kikubwa zaidi. Yes, ataongeza kitu kikubwa kwanza, sio mpaka aanze. Tendo kukaa benchi tu, kwa maana atakayetoka na atakayeingia moto ule ule. Katika kitu ambacho wana Simba waombe kisitokee iko. Watama nchi, sikufichi ndugu yangu, watama nchi. Leo hii tu Jonas Mkude tu hawajakalia vizuri mpaka leo wanaumia. Balaa walofanya Mamelodi nje na ndani, wakikaa wenyewe sometimes wakimkumbuka Mkude, wanajuta kwa walimwacha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wakirudia kosa hili kwa Chama watapigana. Yeah.
Sawa sawa, maandalizi ya msimu ujao kuelekea kwenye ligi ya mabingwa, maana Young Africans nyie na Azam ndio mnakwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe unatamani kuiona wapi Young Africans kwenye ligi ya mabingwa?
Mimi naweza nikasema kwamba malengo ya Yanga kwa mimi, kwa mtazamo wangu ninavyoona, ni timu ambayo inatamani kufika finali. Kwa sababu kugusa finali ya kombe shirikisho barani Afrika, nahisi kama Yanga wamejawa na tamaa zaidi kufika hata klabu bingwa. Kwa sababu hata mwaka huu ukiangalia viongozi wamesema target yao ilikuwa watu wa makundi, lakini ni sehemu tu ya kujificha ficha, lakini na imani viongozi malengo yao makubwa yalikuwa ni nini? Ila kutaka kuweka public kwenye kwa mashabiki na wanachama kusema tutafika finali, lakini sidhani kwa usajili waliofanya Yanga kwa malengo yao walikuwa robo finali, walikuwa ni zaidi ya robo finali na kweli walipita. Sema ndio hivyo, tuko na mpira wa Kiafrika, mazingira yaliyotokea kila mtu aliyaona, lakini na imani msimu ujao Yanga atafanya makubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Tunazoea kuwaita Simba mwaka robo mwaka robo. Kwa hiyo tutarajie msimu ujao Young Africans kwenda nusu finali au finali kiujumla.
Hiyo mwaka robo Yanga sasa. Kwanza sisi hatujafika robo. Mimi na imani tulipita. Sema kutokana na mazingira tu mkubwa mipango apate kwenda, lakini pale Yanga kufikia robo. Yaani kwa mtu ambaye anaona kwa macho mawili matatu na yani Yanga kufika robo, yani Yanga kashafika nusu finali. Kila mtu aliona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa ukubwa wa Yanga msimu ujao mimi naimani tutanyosha zaidi ya pale kwa sababu unaofanyika na kocha akitulia, wachezaji wale wakitulia, Yanga watafika mbali zaidi. Na vile vile wanambeza Azam. Ujue kuna kitu hapa, wana Simba baada ya kukosa nafasi ya pili kwenda Azam, basi wanambeza Azam hatofika kwa sababu tu mwaka jana Azam alitolewa timu kutoka Ethiopia. Wanahisi kwamba Azam bwana ataenda kushusha zile pointi. Kuna sema huko kuna timu zitatushusha pointi Tanzania tutapeleka timu 4. Ule ni uongo na ni unafiki na roho mbaya tu, wamejaliwa tu. Lakini naweza kusema kwamba Azam wana timu nzuri. Azam wakitulia na kocha wao na wachezaji waliokuwa nao na imani hatua robo finali wanaweza wakafika. Yeah.
Sasa tumalizie hii. Una lipi la kuambia mashabiki wa soka ambao wanakutazama hivi sasa kupitia J&R Mtita TV, rafiki namba 1 burudani na michezo?
Na kauli yangu mbiu ile ile tu kwamba wanachama, mashabiki wa Young Africa, yani sisi aishi mpaka ishe. Yes, aishi mpaka ishe. Na Azam kajichanganya, kaingia kwenye mfumo wetu kwa sababu tunachotufanyia alituletea dharau kwenye ligi, afu kiangalia kaja kufungwa goli 3 na mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Yani yule kazi anayo Zanzibar. Kazi anayo. Kwa hiyo yule pale ameingia kwenye mfumo na kitachomkuta amna ule hamsa finali.
Bwana wewe.
Mimi nakwambia, yani ule dozi yake imekuwa muda mrefu, watu wamemmekia. Tumfunge mdomo vizuri.
Kwa kama watani walivyokupa tano na Azam wape tano.
Mtani na ukubwa wake kala 5, mzunguko wa pili kala 2 7, Azam nani? Azam nani? Unajua katika mechi hamna mechi ngumu kama wanavyokutana kwenye Simba na Yanga. Kuna mwaka fulani mechi ilighairika pale, kama unakumbuka, Simba na Yanga. Hatujui kilichofanya ghairika mechi kitu gani. Kwa hiyo wale mechi zao wenyewe zinakuwa ngumu. Sasa mpaka mtu anakula 5, Azam 8 washindwe kumkanda Yanga Azam 5 nao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Azam ameingia kwenye mfumo, kama na uwezo kucheza na Simba kama anamwachia kwa stage ile kumwachia goli 3 afu Yanga anamkazia hii finali. Kama finali Yanga anatoka kombe, kwa hiyo nasema hii mechi kivyovyote Zanzibar hatoki. Yes, naongea hivi si kishabiki. Naongea hivi kwa ukubwa wa timu ndani ya pichi na nje ya pichi. Yes, kwa hiyo naweza kusema kwamba mashabiki wanachama wa Young Africa watulie, wasafiri na timu na wasafiri na timu. Na imani kombe la tatu tutalichukua tena la CRDB. Hii inaitwa mara mwisho kutoka Azam Sports Federation Cup. Safari CRDB Bank. Yote tunachukua sisi. Yaani vitu vipya vipya vinavyoanza katika nchi yote Yanga, afu wengine wanafuata nyuma. Yeah.
Sasa ndugu yangu, tunakufahamu wewe ni kinyozi wa mitindo ya kisasa zaidi ya vijana. Kwa anayekutazama hivi sasa huenda anatamani kuweza kufika kuweza kuhudumiwa na wewe, fursa ni kwako sasa Sefu kuweza kuchukua maua yako. Unapatikana wapi na unawaambia nini sasa wateja ambao wanakutazama hivi sasa?
Sisi ofisi yetu hapo tunapatikana maeneo ya Maliasili Mikwambe. Kwa mtu ambaye anatokea Kigamboni wanashuka hapa Maliasili, kitu cha nyuma yake kinaitwa Mikwambe, zeni baada ya Mikwambe kinachofuata kinaitwa Maliasili. Ofisi kwa barabarani mtu anaiona. Na anatokea maeneo ya Mkuranga, Kongowe, Toa Ngoma. Nyuma kuna kitu kinaitwa chuo, baada ya chuo kitu kinachofuata Maliasili, ofisi iko barabarani, yani upotei kwa maana kwamba ukitoka Kigamboni wewe angalia ubavu wako wa kulia, na ukitokea Kongowe au Toa Ngoma Mkuranga angalia ubavu wako wa kushoto, utaiona ofisi kubwa imeandikwa J&R Mtita Unisex Saluni. Tupo hapo kwa maana mimi upande wa kunyoa tunafanya vitu vyote vyote, na sio ofisi ya kunyoa tu, kuna ofisi ya kike hapa. Ndio maana inaitwa unisex, ni muunganiko kati ya kike na kiume. Kwa hiyo vitu vyote vinapatikana hapa. Ukija na waifu, mwanaume unaingia kiumeni unanyoa, waifu unamuingiza sehemu ya kike, ukitoka unyama mwingi.
Sasa wakaribishe kuelekea katika mchezo wa FA kwamba mmejipanga vyema zaidi kuelekea kwenye fainali kuweza kuwapendezesha.
Yeah, tupo vizuri kwa maana kwamba hata ukija hapa majira saa 9, 9:30 muda unapoanza mchezo, ukifika hapa una pressure. Muda wote mechi hapa unaipata, unaiangalia vizuri tu kwa maana kwamba usifikirie kwamba nikifika pale itakuwaje pale na mechi inakaribia. Hapana, tuko vizuri. Maana burudani zote tunazipata hapa hapa kupitia ofisi zetu. Kwa hiyo tunakaribisha sana na tunawapenda vile vile.
Sasa kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikana vipi mzee wangu?
Mitandao yangu ya kijamii jina linalopatikana Saifullah, wanajua kuandika Saifullah. Yes. Kwenye Allah kuna L L mbili double L mbili A H. Alafu mwisho namalizia Mbwike. Kurasa zangu zote Facebook, Instagram hivyo. Saifullah. Saifu L double L mbili S A H mwisho.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haina noma, karibuni sana.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.